Na leo katika mji wetu wa Tunduma operation imeendelea na wamekamatwa watuhumiwa wanne kwa kosa la kwanza kuingiza vipodozi vilivyopigwa marufuku nchini na vyenye viambata vya sumu. Katika misako hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linamshikilia dereva wa lori tenka mafuta aitwaye Jackson Wilson Kashebo mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, akiendesha gari lenye namba za usajili T 747 DDE na tela namba T 330 CJX aina ya FAW tank mali ya kampuni ya Kisma Transport Company pamoja na msaidizi wake yaani utingo kwa jina William Filkson Sichone mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa mtaa wa Chapwa wilaya ya Momba kwa tuhuma ya kusafirisha vipodozi vyenye viambata vya sumu aina mbalimbali boksi jumla 201. Watuhumiwa hao wamekamatwa leo tarehe 28 2024 majira ya saa 11 alfajiri asubuhi huko mtaa wa Keseria kata ya Chapwa wilaya ya Momba baada ya Jeshi la Polisi kupata taarifa kutoka kwa wananchi na wasiri wetu, siri ambazo ziliweza kuzaa matunda kwa kuwekwa mtego uliofanikisha kuwatia mbaroni watuhumiwa hao wawili wakiwa wamepakia na kusafirisha vipodozi vyenye viambata vya sumu boksi hizo 201 vikitokea nchi ya jirani ya Kongo na kuingiza nchini kwetu. Nipende kutoa wito kwa jamii kuachana na biashara za magendo au biashara haramu, usafirishaji na uingizaji wa bidhaa zilizopigwa marufuku nchini, kwani zinasababisha madhara kiafya kwa watumiaji. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe litaendelea na kuhakikishia wananchi kuwa lipo makini imara katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarishwa katika mkoa wetu wa Songwe.